Shangazi, nipo njiani. Shangazi, nitakupigia mara moja, samahani.
Kuita! Kuita!
Kuipole.
Kuita!
Kuipole.
Wanakijiji wa himaya yangu ya Sioge, leo nimewaita niwatangazie kitu kimoja tu. Msimu huu wa mavuno nitapita nyumba kwa nyumba kukusanya mavuno yangu. Nyie kama wajumbe, lazima taarifa zifike kwa wanakijiji wengine. Kuita!
Kuipole.
Kuita!
Kuipole.
Wanawake! Wanawake! Atiacha hata mahindi, hata mwindi mmoja ndani, nitamkula kama umkia. Kuita!
Kuipole.
Sitaki ujinga kabisa, nitakuchoma na mkuki. Nipe haraka mkuki, changamka, sitaki vijana waregevu. Kuita!
Kuipole.
Pisha, kuita! Unazubazubaa tu hapa, punguza kula mayai ya bata wewe, mbaya kiuno. Potea! Hii kameenda wana wasimchelewe, sogea huku nyuma. Wewe unauma mavi wewe, shika mkuki hapa.
Katani, huyu binti ni nani?
Wewe unaongea hivyo kama nani?
Katani, nimekueleza mara ngapi kuhusu hisia zangu?
Tunsumi, mimi sikupendi. Naomba uondoke Tunsumi.
Wewe binti, mbona unapenda kuharibu starehe za watu? Si umeambiwa upendi? Ondoka zako.
Naomba uondoke Tunsumi na uache kunifuatilia. Hii ndio yule binti anatogo vile nasimuona.
Wakidoti, umetoka wapi?
Kutafuta kuni mjomba.
Kutafuta kuni Tangia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Una akili timamu wewe? Au ulikuwa kwa yule jamaa yako mchafu chafu ambaye simpendi? Nikwambia marufuku kabisa kuwa na yule jamaa. Haya, kuni ziko wapi?
Nimesahau msituni.
Kaone. Umesahau kuni wewe? Toka hapa, pita ndani. Toka hapa. Baya kishundu wewe. Twende kwenye mishe zetu. Na usitoke humo ndani. Ole wako utoke humo ndani. Baya kishundu wewe.
Shida nini mama yangu?
Acha tu mwanangu. Kakako tangu nampigia simu hapa apokei simu zangu.
Lakini mama usijali, mama atafika salama. Si unajua kaka Alamu hana shida yoyote.
Wasiwasi mwanangu. Unajua pale kakako alipo hana kinga yoyote ile.
Kweli mama, lakini atafika salama, hamna shida.
Hiyo inanifanya niwe na wasiwasi sana.
Pole mama, pole.
Nitajikaza, nitajitahidi kuvumilia.
Haya, pole mama. Lakini mama, twende ukapumzike ndani basi. Njoo upumzike mama.
Ah, bwana Katani. Bwana Katani. Katani.
Ah, Punje.
Salama.
Salama vipi?
Salama.
Za huko tokako?
Kwema.
Karibu basi. Vipi ndugu yangu?
Salama tu Katani. Sijui wewe za hapa.
Ah, mimi namshukuru Mungu niko salama. Sijui wewe.
Mimi niko vizuri sana. Sema hapa sasa hivi nimepata nafasi.
Ndio.
Kutoka huko ameniagiza mkuu sehemu naenda kuchukua dawa. Vipi lakini zako?
Ah, salama ila kuna kitu kinachoniuma katika roho yangu. Yaani hichi kitu kinachoniuma yani huyu mchawi kuta moto. Kuta moto yani hichi kijiji anachokiendesha anavyotaka yeye. Kwa kweli hicho kitu yani kinaniuma sana.
Hata mimi sipendi. Unaona? Maana anatumia nguvu zake yani kutunyanyasa hata sisi.
Vipi lakini wewe si ndiye yule pale kuta moto, lakini wewe ndiye kijakazi wake.
Nimejiunga tu kule kwa changamoto zangu binafsi.
Unaweza kunielezea hizo changamoto labda?
Unajua kama unakumbuka mzazi wangu alipofariki, aliniachia mashamba nini, lakini vyote alivichukua yeye na mimi sina hata cha kufanya. Kwa hiyo nilijibidi tu nijiunge naye.
Lakini kuna taarifa nimezipata za chini chini kwamba kuna kijana ametokea mjini anakuja katika hichi kijiji kuja kutuokoa. Kukomboa hichi kijiji yani.
Nilisikia hata mkuu naye alikuwa analalamika, ametuagiza na sisi kwamba tukimuona tumuue. Ila mimi naona ni vema tutoke kwenye kifungo.
Anakiendesha vibaya sana huyu mchawi kuta moto hichi kijiji.
Hivyo sema ngoja mimi niwahi kuchukua dawa. Maana huyu bwana huyu si akanikuta.
Uliza kuchukua dawa.
Ya. Mimi naona niwahi basi.
Ah, sawa basi. Kuwa makini lakini ndugu yangu. Maana mwisho wa ubaya ni mauti.